ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يقول شيخ الإسلام أبو العباس أحمد بن عبد الحليم بن عبد السلام بن تيمية رحمه الله تعالى في كتابه العقيدة الواسطية: ويتبرؤون من طريق الروافض الذين يبغضون الصحابة ويسبونهم. الروافض طائفة غلاة في علي بن أبي طالب وآل البيت رضي الله عنهم، وهم من أضل أهل البدع وأشدهم كرها للصحابة رضي الله عنهم. ومن أراد معرفة ما هم عليه من الضلال فليقرأ في كتبهم وفي كتب من رد عليهم. وسموا الروافض لأنهم رفضوا زيد بن علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب عندما سألوه عن أبي بكر وعمر، فأثنى عليهما وقال هما وزيرا جدي. وأما النواسب فهم الذين ينصبون العداء لآل البيت ويقدحون فيهم ويسبونهم، فهم على النقيض من الروافض. فالروافض اعتدوا على الصحابة بالقلوب والألسن، ففي القلوب يبغضون الصحابة ويكرهونهم، إلا من جعلوهم وسيلة لنيل مآربهم وغلوا فيهم، وهم آل البيت. وفي الألسن يسبونهم فيلعنونهم ويقولون إنهم ظلمة، ويقولون إنهم ارتدوا بعد النبي صلى الله عليه وسلم إلا قليلا، إلى غير ذلك من الأشياء المعروفة في كتبهم. وفي الحقيقة إن الصحابة رضي الله عنهم ليس جرحا في الصحابة، وفي الحقيقة إن سب الصحابة رضي الله عنهم ليس جرحا في الصحابة رضي الله عنهم فقط، بل هو قدح في الصحابة وفي النبي صلى الله عليه وسلم وفي شريعة الله عز وجل وفي ذات الله عز وجل. أما كونه قدحا في الصحابة فواضح، وأما كونه قدحا في الرسول صلى الله عليه وسلم فحيث كان أصحابه وأمناؤه وخلفاؤه على أمته من شرار الخلق، وفيه قدح في رسول الله صلى الله عليه وسلم من وجه آخر، وهو تكذيبه فيما أخبر به من فضائلهم ومناقبهم. شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى katika kitabu Al-Aqidatu Al-Wasitiyya amesema ibara moja tu, Ahli Sunna katika mawqifi yao, mawqifi Ahli Sunna min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akasema wayatabarrauna min tariqati ar-rawafidhi alladhina yubghiduna as-sahaba wa yasubbunahum. Ahli Sunnati wal Jamaa wamejitenga, wamejiweka mbali, wamejitakasa, wako mbali kabisa na njia ya Rawafidh ambao wanawabughudhi masahaba na kuwatukana.
Tukiendelea na darasa ya aqida katika msimamo wa Ahli Sunna kuhusu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumesoma mambo mengi mpaka tumefika kwenye kipengele hiki kwamba katika msimamo walionao Ahli Sunnah wal Jamaa, yatabarrauna, wanajiweka mbali, wanatabarra, wanajitenga, wanajitenga min tariqati rawafidhi, na njia ya rawafidh. Wewe simama. Njoo. Wanajiweka mbali na njia ya rawafidh alladhina yubghiduna as-sahaba, rawafidh ambao wanawachukia masahaba, wayasubunahum, na wanawatukana masahaba. Haya ndio maneno aliyoyataja al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika al-Aqidatu al-Wasitiyya. Tutayafafanua maneno haya kwa mukhtasar. Kadhalika kipengele cha pili anasema wa tariqati an-nawasibi, pia ahli sunna wako mbali kabisa, wamejiweka mbali na njia ya nawasib. Tutaeleza kina nani wana nawasib, lakini hapa ametaja wasifu wao, alladhina yu'dhuna ahla albayt, nawasib wale ambao ni wale ambao wanawaudhi ahlul bait biqaulin au amalin, kwa kauli au kwa kitendo, kwa kauli au kwa amali, wanawapaudhia ahlul bait. Hawa wanaitwa an-nawasib. Na inshallah katika darasa inayofuatia tutasoma kipengele cha tatu kinachosema wayumsikuna amma shajara baina as-sahaba, na wanajizuia ahli sunna kutaja yale yaliyotokea katika ugomvi baina ya masahaba. Amma shajara min as-sahaba ay amma waqa'a bainahum min an-nizaa, yale yaliyotokea baina yao katika nizaa, ugomvi. Ahli sunnah wal jamaa wanajizuia kuyataja hayo. Ziko sababu zipo za kufanya hivyo, na ushahidi wa kufanya hivyo pia upo, uzuri wa kufanya hivyo pia upo, na pia kuna ubaya wa kufanya kuyaingia mambo haya na athari yake tutakuja kueleza katika darasa insha Allah itakayofuatia kipengele hiki. Lakini leo tutabaki kwenye kipengele kimoja, wakati ukituruhusu tutaendelea kwenye kipengele cha pili, kipengele cha Rawafidh na kipengele cha An-Nawasib. Tutaanza na Rawafidh. No. Wewe unacheza. Kaa chini. Tulia. Ar-Rawafidh, tunaposema Ar-Rawafidh ni taifatu ghulati fi Ali ibn Abi Talib wa ali al-Bait. Rawafidh ni kundi la watu waliofanya ghuluu. Ghuluu maana yake ni kuvuka mipaka. Na moja katika sampuli za ghuluu ni kumnyanyua mwanadamu ukampa sifa ya muumba, kiumbe ukakipa sifa ya muumba, iwe ni sifa moja au mbili au tatu, ziwe ni nyingi au chache, lakini ukampa kiumbe sifa ya muumba Allah Jalla wa Ala. Kwa mfano, Qur'ani na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama yaliyo sahihi yanatufundisha kwamba hakuna anayejua mambo ya ghaibu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ajuaye ghaib. Ghaibu ni mambo yaliyofichwa katika upeo wa mwanadamu, kama kujua mauti kwamba mwanadamu atakufa lini, au kujua wapi atakufa. Haya ni katika mambo ya ghaibu na mingineyo. Kadhalika kujua kiyama lini. Haya ni mambo ya ghaibu. Ni machache tumeyataja, lakini kuna mambo mengi. Sasa ukanasibisha kwamba kuna kiumbe ajua madha taksibu ghada, anajua kwamba wewe utachuma nini kesho, anajua nafsi, anaijua nafsi itakufa lini, anajua wewe utakufia wapi. Kunasibisha haya au moja katika haya kwa kiumbe, ukampa kiumbe kwamba ana uwezo huo, unaambiwa wewe ushamnasibishia kiumbe huyo kwamba ana ujuzi wa ghaibu, ilmu ya ghaibu. Na kumnasibishia mwanadamu kwamba ajua ghaibu, tayari ushampa sifa ya nani? Sifa ya Allah ambaye ni muumba jalla wa ala. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya ghuluu. Hiyo ni katika ghuluu. Katika sifa nyingine ambayo Allah tabaraka wa taala amemuumba nayo mwanadamu, mwanadamu amepewa kusahau, na zimekuja aya mbalimbali zikiwataja manabii kuwa walisahau, na wao ndio viumbe watukufu kuliko yoyote katika viumbe vya Allah tabaraka wa taala. Tena wengine wametajwa ni katika ulul azmi minar rusul, bali pia ametajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika suala la kusahau, kwamba yeye husahau. Ambaye hasahau ni Allah jalla wa ala peke yake. La yadhillu rabbi wala yansa, Mola wangu hapotei wala hasahau. Na aya zinazokanusha kusahau kwa Allah tabaraka wa taala ni nyingi. Ama kiumbe yoyote anaweza kusahau, na ndio maana Musa alayhi salatu wassalam aliwahi kumwambia Al-Khadri, kwa sababu usoma Khadr na Khidri, wakati kwenye msafara wao, Khidri alimpa sharti la kwamba Musa, usiniulize kitu, fala tasalni hatta uhditha laka minhu dhikra, usiniulize mimi mpaka nikusimulie utaji wa jambo hilo. Lakini hawakuchukua muda mrefu, ikawa Musa huuliza maswali kutokana na yale yenye kumtatiza katika mambo ambayo anayafanya Al-Khadri. Ikawa Khidri anamuuliza Musa, alam aqul lak innaka lan tastati'a ma'iya sabra, kwani sijakwambia kwamba wewe huwezi kusubiri pamoja na mimi, safari yangu wewe huiwezi? Katika majibu aliyotoa Nabiullahi Musa anamwambia Al-Khadir, fala tuakhidhni bima nasitu, usinipatilize ukaniadhibu kwa lile nililolisahau. Kwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam ni katika ulul azmi min ar-rusul, kasahau. Ndio yeye ni kiumbe wa Allah, lakini ni katika ashrafu nnas, ni katika watu bora, bali ashrafu lkhalq. Yeye ni kalimu rrahman, wa kallama Allahu Musa taklima. Allah amemsemesha Musa, kumsemesha hasa amesema naye, na Musa amemsikia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa wasifu huu wa ubinadamu anasahau. Allah peke yake ndiye hasahau. Sasa ukisema kuna kiumbe mwingine yeye tangu kuzaliwa kwake hajakosea wala hajasahau, ni ghuluu katika, ni kumpa sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuko katika swala la ghulat. Ghulati ni watu waliovuka mipaka, Wakawanyanyua viumbe wakawapa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyofanya al-Yahud, wakasema Uzairun ibn Allah, waqalat al-yahudu Uzairun ibn Allah, Mayahudi walisema kwamba Uzairi ni mwana wa Allah. Waqalat an-nasara al-Masihu ibn Allah, na manasara nao wakasema Isa ni mwana wa Allah. Wakawanyanyua hawa na wakawaita kuwa ni waungu. Hii ni ghuluu, na ndio maana Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'an anasema ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum, msifanye ghuluu katika dini yenu kwa kuwapa wanadamu sifa za muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Ahlus-Sunnah Wal-Jamaa wao wanatabarra, wanajiweka mbali na kujikosha na kujitakasa, hawakubaliani min tariqati rawafidh, na njia za rawafidh. Warawafidh taifatun fi ghulat, taifatu ghulatin fi Ali bin Abi Talib wa ali albayt. Rawafidh ni kundi, ni pote la watu waliovuka mipaka wakamkweza Ali bin Abi Talib na ahli albayti, wakawapa sifa ya uungu. Ukisoma katika kitabu Al-Kafi, katika kitabu Al-Hujja, na hiki ndiyo kitabu athbatu kitabin indahum, kitabu kilichokuwa kimethibiti zaidi kwa wao. Jaafar Subhani, mmoja katika waandishi wa kisasa wa Kishia, anasema laula al-Kafi la dhaa ad-din wala ndarasat as-sunna, kitu kama hicho. Lau kama sio Al-Kafi dini ingepotea na sunna ingechuja ikayeyuka. Laula al-Kafi, laula al-Kafi wa amthalu, kitu kama hicho amesema Al-Kafi, Usul al-Kafi ya Muhammad bin Yaqub al-Kulaini. Muhammad bin Yaqub al-Kulaini wanamuita thiqatul Islami. Bwana huyu ilikuwa kazi yake kuuza mboga. Alikiandika kitabu hiki kwa miaka 20, ilikuwa anakusanya tu kila habari anayoisikia kutoka kwa watu wake, yeye akusanya na katika kitabu chake. Katika kitabu Al-Hujja ameweka mlango maalum, babun, huu ni mlango ambao unazungumzia anna al-aimma ya'lamun mata yamutun wala yamutuna illa biikhtiyarihim, kwamba maimamu wao 12 wanajua lini watakufa na hawafi isipokuwa kwa hiari zao. Hii ni nini? Hii ni ghuluu. Hii inaitwa ghuluu, kwamba maimamu wanajua lini watakufa na hawafi isipokuwa kwa hiari zao. Na hakuna anayejua atakufa lini. Allah ndiye anayejua mwanadamu atakufa lini. Lakini wao wanasema maimamu wao wanajua lini watakufa. Bali si kwamba watakufa lini tu, bali hawafi ila kwa khiari zao. Kwa maana kwamba malakul mauti siku akija anaweza kumwambia mimi leo siko tayari, mimi sijisikii kufa leo, njoo mwakani. Maana malakul mauti anakuja, vipi mzee, nimekuja nichukue roho, wasemaje? Nenda kwanza, nitakujibu. Si kwa khiari yake, mambo yamewekwa kwa khiari. Sasa dini haiendi namna hii. Ikiwa hiki ndio kitabu chaambiwa kwamba lau kwamba si hicho dini ingepotea na sunna ingetoweka, je, hivyo vingine kisichokuwa hiki itakuwaje habari zake? Na isitoshe kitabu Wapokezi wake, kitabu hiki kina hadithi takriban 16,000, lakini hadithi zote ambazo wamepokeka nazo wapokezi wao ambazo hazipo katika vitabu vya sunna zote ni dhaifu, kwa sababu zimepokewa na watu wanaitwa majahil, watu maghulat, ndio waliopokea habari zao, na asanidi zake ni marasil, umejaa waongo chungu nzima na wazandiki ndani yake, zanadika. Wakapokea dini yao wakajaza. Kwa hiyo hawa ni maghulat, na msingi wa dini yao umejengwa juu ya ghulu wa kuwapa wanadamu sifa za viumbe. Leo hatuko katika kuelezea swala la ghulu. Lau kama laelezewa swala la ghulu, basi dini itaisha, dini yao itakuwa imekwisha na madhehebu imeyeyuka, maana wote wameingia katika ghulu. Haya, wa hum min adalli ahli albid'i, na hawa ghulat, hawa rafidha ni katika watu waliopotea zaidi katika watu wa bid'a. Ukitaka kujua watu wa bid'a waliopotea, basi hawa ndio wanaongoza bendera. Wa ashadduhum kurhan lisahaba, na ni watu ambao wanawachukia sana masahaba sana, radiyallahu anhum waardahum. Waman arada ma'rifata ma hum alayhi min ad-dalal, na yule anayetaka kuyajua yale walionayo katika upotevu, falyaqra fi kutubihim, basi na asome katika vitabu vyao, ikiwa uwezo wa kusoma uko nao na kutofautisha baina alghathi wassamin. Anaweza kutofautisha baina ya alghathi wassamin, mnofu na kilichokuwa mnofu. Anaweza kutofautisha baina sahihi wassaqim, aliye na uwezo wa kutofautisha baina ya kizima na kibovu, basi anaweza akasoma kwenye vitabu vyao. Usisome kwenye hivi vijirasaili vinavyoandikwa humu mitaani. Hawa hawauzungumzii ukweli ule ulivyo wa ushia wenyewe, urafidha. Soma vitabu vilivyoandikwa na wale wazee wenyewe, magwiji wenyewe waliobobea katika ushia wao, hasa wale waliokuwa katika kipindi cha daula Safawia. Siku moja nitakuja kuelezea insha Allah kuhusu daula Safawia ni dola gani, ni kina nani hawa watu wa Safawia. Katika kipindi cha daula Safawia walidhihiri baadhi ya maimamu wao kama Muhammad Baqir Ulumi Ahli al-Bait Al-Majlisi, wanamuita Baqir Ulumi Ahli al-Bait. Ameandika mausua kubwa, moja ni Biharul Anwar Aljami'atu lidurari akhbari a'immati al-athhar. Biharul Anwari Aljami'a lidurari akhbari a'immati al-athhar, yani bahari zenye nuru, bahari za nuru zilizokusanya ululu za habari za maimamu watoharifu. Kadhalika ana kitabu kingine chaitwa Mir'atul Uqul fi sharhi akhbari ali rasuli, Mir'atul Uquli fi sharhi akhbari ahli rasuli. Katika vitabu hivi viwili, mmoja ni huyu, ukisoma kitabu chake Biharul Anwar hasa juzuu ya 30, kwa sababu kitabu kina juzuu 110, juzuu ya 30. Hicho amekiweka maalum kwa ajili ya kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwakashifu. Na kitabu kilichoandikwa na yule wanamuita Sayyid Ni'matullah al-Jazairi akhzahu Allah, yeye ameandika kitabu kinaitwa Al-Anwaru An-Nu'maniya. Bwana huyu hasa katika juzuu yake ya kwanza, kitabu kina juzuu 4, ametukana sana. Na moja katika matusi yaliyotukana ni yale yalimtukana Umar radhiyallahu anhu Kuhusu nasabu yake tuliyetaja habari zake hapa. Sasa ukitaka kujua habari zao soma vitabu vya watu hawa. Na mwingine anaitwa Habibullah al-Khui mwenye kitabu Minhajul Baraa fi sharhi Minhaji al-Balagha. Huyu bwana ametukana sana kwenye kitabu chake sana, bila ya kificho wala woga, kawatukana na kuwagaragaza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Abu Bakar na Umar na Uthman, hakuwabakisha. Tusiende mbali ukataja kina Muawiya kina nani, Abu Bakar, Umar na Uthman hakuwabakisha, kawatukana hasa. Na kama Ni'matullah Aljazairi amemtukana matusi ya nguoni Umar radhiallahu anhu kabisa, wacha kumtukania nasaba yake, mingine hatuwezi kuyasema. Kamtukana matusi ya nguoni hasa ya kumdhalilisha, na ni vitabu vinachapishwa kwao na kadhalika vinatawanywa katika ulimwengu ili waone namna masahaba walivyotukanwa. Kwa hiyo ukitaka kujua habari zao usisome magazeti au ukasome virasaili vinavyoandikwa na wasioujua ule ushia wenyewe au wenye kufanya takia. La, soma zile habari zilizoandikwa na wao wenyewe, na kabla yao soma vitabu vilivyotangulia, al-kutubu al-arba'a. Kwa mfano katika kitabu Man la yahdhuruhu al-faqih, pale ndani kwenye kile kitabu ameandika katika masala rami, masala ya jihad fi sabilillah, akasema awwalu man rama sahman fi sabilillah Sa'd ibn Abi Waqqas la'anahu Allah. Kitabu katika vitabu vinne vikubwa vya Mashia ambavyo hivyo ndio umda katika dini yao, Al-Kafi ya kwanza, ya pili At-Tahdhibu ya Sheikh Taifa At-Tusi, ya tatu Al-Istibsaru yake, ya nne Man la yahdhuruhu Al-Faqih ya Ibn Babawayhi Al-Qummi. Ameandika katika kitabu chake alipomtaja Saad bin Abi Waqqas, asema mtu wa kwanza alikuwa akipiga mishale katika jihadi fi sabilillah ni sahaba anaitwa Saad bin Abi Waqqas, kisha akasema la'anahu Allah. Sasa mtu apigana jihadi ndio mtu wa kwanza kupiga mishale katika jihadi fi sabilillah, alafu la'anahu Allah. Mbona mambo hayaendi sawa sawa, hayanyoki? Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba hawa wanawabughudhi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hapa Sheikh Ibn Uthaymeen, man arada wa man arada ma'rifata ma hum alayhi min ad-dalal, yule anayetaka kuyajua walionayo katika upotevu, faliyaqra fi kutubihim, na asome kwenye vitabu vyao. Na hivi leo hakuna cha kujificha, unaweza ukadownload maktaba yao katika hata kwenye simu yako tu, Shia Books inakuja maktaba ya Shia hii inakuonyesha vitabu vya Shia, masadiri tafasiru Shia, masadiru sira, masadiru alhadithi Shia, masadiru alhadithi am, masadiru alhadithi as-sunniya alfiqhi, masadir hivyo hivyo, fiqhu Shia, fiqhu kadha, vitabu ala aqaidu Shia, alaqaidu Shiiya hivi. Kwa hiyo ukigonga hapa ya kufungulia vitabu vya aqida vya Kishia, kavipanga hapa, sharhu risalatu alhuquq, tarikh ahli bait, tarjamatu al-imam, si kitu gani, vitabu chungu nzima, pana listi ya vitabu. Kigonga tena kitabu chafunguka. Kwa hiyo hakuna kificho tena, mpaka sasa hivi elimu yao imejaa kwenye kiganja. Kwa hiyo si kwa maana kwamba watajificha kwamba sisi hatusemi hivyo, mwatuzulia. La, ni kila kitu chao kimeshawekwa hadharani, kipo wenyewe, wamejiweka wenyewe, wamejikashifu wenyewe. Si ndio teknolojia yenyewe, globalization, utandawazi ndio huu sasa umewafichua na kuiweka wazi. Kwa hiyo habari zao ziko wazi, umefahamu? Kwa hiyo anayetaka kujua habari zao asome vitabu vyao.
Soma vitabu vyao, vile vitabu vyao wenyewe, some vitabu vya kina Abdul Nasir vya nani, lakini pia waweza kusoma vitabu vya hawa ukajua namna wanavyowatukana masahaba. Na mmoja katika hao ni huyu Mayunga. Mayunga ni Mshia. Soma kitabu chake Tarikhi ya Kiislamu, soma Meza ya Uchunguzi, soma kitabu gani tena, tafsiri yake, utakutana na matusi ya wazi wazi akiwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wazi wazi. Anasema Aisha radhiallahu anha alimkaba koo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamnywesha sumu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, kifo chake amenyweshwa sumu na mkewe Aisha radhiallahu anha wa arda. Haya ameyazungumza kwenye tafsiri yake na kwenye kitabu chake Zau la Saqifa ameyarudia tena kwamba yeye na mzake Hafsa walimkaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sema msinipe hii dawa, wakasema subiri kwanza, hii ni dawa utapona. Wakamnywesha, kumbe sumu. Kwa hiyo wao wamefanyaje? Wamemuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa mujibu wa itikadi yao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufa tu kawaida, Mtume kauawa. Ya Mtume aliuawa na waliomuua ni wake zake kina Aisha radhiallahu anha. Kwa nini wamemuua? Kwa sababu atakaona kwamba afi tu babake ile akachukua nafasi ya utawala. Sasa afi yeye ataka babake atawale Abu Bakr Siddiq, lakini Mtume afi. Kwa hiyo akaona ngoja kwanza nimtilie sumu, tena kamnywesha, sio kama kamtilie kwenye chakula, kamnywesha, kamkaba koo, kunywa kinguvu, akanywa. Haya ameyazungumza wazi, kitabu cha Kiswahili kipo, vitabu vya Kiswahili vimetangaa, wakiwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akhzahumullah wa qatalahumullah anna yufakun. Kwa man arada an ma'rifata ma hum alayhi min ad-dalal, anataka kuyajua yale walionao katika upotevu, faliyaqra kutubahum, na asome vitabu vyao. Si wao walifanya saa nyingine wakimtaja Muawiya laanatullahi alayhi, wanacheza pembeni pembeni, Abu Bakar radhiallahu anhu ajikaza kabisa, lakini ndani ya nafsi yake asema laanatullahi alayhi. Lakini wao wajifanya wanachuki na Bani Umayya tu, Muawiya tu ndio radhiallahu anhu, basi huyu huyu na mwanawe Yazidi, Muawiya ndio laanatullahi alayhi na mtoto wake Yazidi laanatullahi alayhi. Wakimtaja Ibn Taymiyyah laanatullahi alayhi, kama alivyofanya yule kijana Mwazoa katika kitabu chake Shimo Refu, amemtaja Ibn Taymiyyah mal'uni. Ibn Taymiyyah amezungumza wazi, sema huyu mal'uni Ibn Taymiyyah. Haya, mal'uni kwa kufanya nini? Hawa waliokuwa na ukoko katika vifua vyao na najisi katika ndimi zao za kutukana kitabu cha Allah tabaraka wa taala, wao ndio qaddasa Allahu sirrahum, sio? Maana huyu al-Majlisi yazungumza wazi, huyu Majlisi asema wazi kwamba hii Qur'ani sio. Wakimtaja sema al-Allama al-Majlisi qaddasa Allahu sirrahu, siri gani? Hawa ndio la'natullahi alayhim, fa alayhim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Kwa nini? Kwa sababu yasubuna muqaddasat islamiyya yudannisunaha, wanazifanya tadnisi na kunajisisha muqaddasati za Uislamu, miongoni mwa hiyo ni kitabu Allah. Lakini kwa sababu ya hubu ya kupenda kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo hisia zao zimekufa. Mtu yoyote wao wanaweza kusema maluuni tu, laanahu Allahu maluuni. Kwa hiyo msishangae ile kutoka laanahu Allah kwa fulani kwa fulani, la, mpaka masahaba wakubwa kina Abu Bakar, kina Umar, kina Uthman, hao kina Saad bin Abi Waqqas waliopigania dini ya Allah tabaraka wa taala, wote hao ni mal'unina aina ma kanu. Na katika itikadi waliokuwa nayo ni kwamba kuna itikadi ya rajaa, urejeo. Kabla ya kusimama kiyama watafufuliwa kina Abu Bakar na Umar na Uthman na Aisha na Hafsa, watasimamishwa hawa, wapigwe hadi na wasulubiwe katika vigogo. Kwa nini wamempokonya Ali bin Abi Talib ukhalifa wake? Kabla ya kusimama kiyama habari hiyo itatokea. Hivyo ndivyo wanavyoitakidi. Na maimamu wote 12 watafufuka waje watawale kama ilivyokuwa wanaitakidi, yani atakutawala Mahdi wa Shia, lakini Kwa hiyo anataka kujua habari zao na asome vitabu vyao. Wa fi kutubi man radda alaihim, na pia mtu asome vitabu vya wale waliowajibu mashia. Alhamdulillah, vitabu katika ulimwengu wa Kiislamu vilivyoandikwa kwa ajili ya dhidi ya watu hao ni vingi sana. Wao wanajitutumua, hakuna kitabu ila wataka kukijibu, lakini ukilinganisha baina ya majibu yao na baina ya vile walivyoandikwa utakuta aina thara wa aina thuriya wa aina albaratu min ba'ir, wapi kwa wapi, utakuta hakuna uwiano kabisa. Kwa mfano, yuko mshia mmoja akiitwa Al-Musawi. Huyu bwana ni katika wao, amesoma katika hauzati zao huko Najaf, akafika martaba ya juu kabisa, mpaka afika daraja ya ijtihadi, akawa ni mujtahid. Kisha akaona huku tunapokwenda siko, mbona twenda mahali ambako siko, hili gari mbona halina taa, dereva si mahiri, njia ina kona kali, tutaangamia sisi. Kwa hiyo akajiteremsha mapema, akasema mimi natoka katika jahazi hili, kwenye gari hii. Akajitoa kwenye ushia, akaandika kitabu Ashiatu watashihu, ushia na masahihisho. Huyu bwana tatizo lake kubwa aliyokuwa nalo ni udhaifu katika upande wa uandishi wa lugha, kama aliokuwa nao mwana wa Mwazoa, kwa sababu kwenye kitabu chetu Kitanzi Tashaba mtaona kurasa kadhaa zikimiminika juu ya udhaifu wake katika upande wa lugha ya Kiarabu. Na huyu bwana pia alikuwa na udhaifu huo huo, atarufaisha mansub, mafuulu bihi amrufaisha, faili amnasibisha, yani andika ovyo ovyo tu, lakini ile maudhui na madhumuni ya mada yaeleweka kwamba anakusudia kitu gani. Udhaifu huo alikuwa na amesema huko katika hauzati zao. Kwa hiyo akaandika Ashiatu wa Tashih, akawabomoa sana. Akaja mwingine aitwa Muhammad, sikumbuki, Dr. Alauddin Al-Qazwini. Dr. Alauddin Al-Qazwini yeye akamjibu kwenye kitabu cha hivyo hivyo Ashiatu wa Tashih. Alichopatia ni kumjibu yale makosa ya kinahu basi aliyokosea, lakini mada nyingine zote zilizobakia ziko vile vile, hakuweza kuzijibu. Kama wasoma ukapima na ukalinganisha, utaona kwamba hajatoa majibu, kababaisha babaisha, tukafunga funga ili mradi kaambiwa kwamba na yeye tayari kajibu. Sasa huyu Al-Musawi kwa wao alikuwa ni mujtahid. Kadhalika mwandishi mmoja aliandika kitabu chaitwa Lillahi thumma litarikh, anaitwa nani? Pia naye ni Al-Musawi, lakini watu tofauti hao. Kaandika lillahi, naandika kwa ajili ya Allah, kisha kwa ajili ya kumbukumbu ya kihistoria, mjue hivyo. Yeye alikuwa ni rafiki mkubwa wa Khomeini, akajitoa katika ushia, akaandika, anasema naandika kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya kumbukumbu za historia. Akayataja yaliyokuwemo ndani ya madhehebu hili, mambo mengi ya ajabu. Lakini kabla yao alikuwepo bwana mmoja akiitwa Ayatullah al-Uzma Abul Fadl al-Barqi, mwenye kitabu Kasru Sanami, kulivunja sanamu, kitabu chake hicho Kasru Sanami, anakusudia ataka kuivunja Al-Kafi. Bwana huyu pia kwenye kitabu chake hicho amewafedhehi sana katika watu waliorudi wakatoka katika madhehebu yao, katika vigogo watu wazito wakaingia katika madhhabi ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Mmoja ni huyu, na karibu vitabu vyote vituko navyo. Kasru Sanam ni kitabu masha Allah ameandika katika vitabu vilivyoandikwa na washia waliotoka katika ushia wao na kurudi katika Ahli Sunna. Ayatullah al-Uzma al-Barqi walimuua huyo, aliuawa huyo. Kwa hiyo anayetaka kujua habari zao asome vitabu vyao au asome vitabu vya wale walio waraddi, ndio atajua hawa bwana wana chuki kiasi gani dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasummu rawafidh, na wameitwa rawafidh kwa sababu rafdhu maana yake ni kukataa, kukataa kitu, kukubaliana na kitu fulani. Rafadtu hadha, tunasema nimelikataa hili, silikubali.
Kwa hiyo Rawafidh wameitwa Rawafidh, ni wingi wa Rafidhiyun, liannahum rafadhu Zaid ibn Ali ibn Abi Talib ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, kwa sababu walimkataa Zaid ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib indama saaluhu an Abi Bakri wa Umar, wakati walipokwenda kumuuliza kuhusu Abu Bakari na Umar, wewe Zaid bin Ali wasemaje kuhusu Abu Bakari na Umar? Yule bwana akawasifia sana, faathna alayhima, Zaid bin Ali akawasifia kheri na akasema, waqala huma wazira jaddi, wao ni mawaziri wawili wa babu yangu, ni watu walikuwa wakishirikiana vizuri na babu yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni Zaidi ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali. Kwa hiyo Ali ibn Abi Talib mtoto wake ni Husayn. Husayn ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Husaini katika watoto wake ni Ali ibn al-Husayn. Kuna Ali wawili, Ali al-Akbar na Ali al-Asghar. Al-Akbar ameuawa kule Karbala pamoja na baba yake. Al-Asghar ndiye aliyemzaa huyu Zaid, na vile vile amemzaa Muhammad. Huyu Ali al-Asghar anaitwa Ali ibn Abi al-Husayn Zainul Abidin. Katika watoto wake ni Muhammad al-Baqiri, katika watoto wake ni Zaid bin Ali. Huyu Zaid. Sasa wao walimwendea Zaidi, wewe wasemaje kuhusu huyu Abu Bakari na Umar? Na yeye katika Ahlul Bait, mtoto wa Ali bin al-Husayn, na walikuwa wakimpenda, ni marji kwao. Lakini walipomuuliza kuhusu Abu Bakari na Umar akasema huma wazira jaddi, wao ni mawaziri wawili wa babu yangu. Akawasifia, akawasifia, akawasifia. Tena akasema Siddiq, Abu Bakari Siddiq. Kama Siddiq, akasema naam Siddiq, ndiyo Siddiq. Akakitiza hasa maneno kwamba ni Siddiq kweli, Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu. Wakamtenga kwamba huyu hatufai huyu. Na ndio maana wale wenye kujinasibisha na yeye katika mashia wanaitwa Ashiatu Zaidiyya, ambao ni wafuasi wanajinasibisha na Zaid bin Ali, wanajinasibisha na Zaid bin Ali. Azaidiya wanajinasibisha na Zaid bin Ali, na hawa ndio mashia wengi wa Yemen, ukitoa Mahuthi. Mahuthi ni mashia Rafidhi maimamia. Ama mashia wengine wote waliobakia Yemen wao ni mashia wa Zaidiya, wafuasi wa Zaid bin Ali bin al-Husayn. Wao wanakubali, wanasema ukhalifa huu ulivyokwenda ni sawa, wa kwanza ni Abu Bakar, wa pili ni Umar, isipokuwa wao wanamsema vibaya Uthman kwa namna fulani, lakini wasema hivi ni sawa, hatuna wasiwasi sisi, lakini Abu Bakar ni khalifa na ni katika watu bora, wanamtaja kwa uzuri. Umar kadhalika. Hao mashia Zaidiya wa Yemen mpaka leo bado wapo. Daula ya Yemen kwa ujumla, hasa watu wa sehemu za kaskazini, asilimia kubwa wao katika madhhabi ya mtu huyo anaitwa Zaid bin Ali. Alikwenda mjukuu wake kule akapeleka madhhabi haya akiitwa Al-Hadi, ndiye alipeleka madhhabi haya katika sehemu za Saada na Sanaa, yakaenea madhehebu haya ya Ar-Rafidha ambayo ni Zaidiya, Mashia Az-Zaidiya. Kwa hiyo huyu aliwasifia. Kwa hiyo baada ya kumkataa Zaid bin Ali, fasumu Rawafidh, wakaitwa wenye kumkataa Zaid, ikawa ni jina lao, lakabu wako nayo sasa miaka na miaka inakatika na kuruni zimekwisha, wanaitwa Rawafidh. Wa hum ghulat, na wao ni watu waliochupa mipaka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falyuadhin almuadhin. Karim, tutakuja kuelezea kuhusiana na masala ya daula Safawia ambayo imeasisiwa na Shah Ismail Safawi ndiye muasisi wa daula hii. Tutakuja kuizungumzia insha Allah kwa kirefu na ahamu injazati walizozifanya na maovu waliyofanya katika umma, min safki dima wa nahb na mengineyo katika mambo Waliyozusha. Kuna uzushi mwingi ambao ulishtadi katika wakati wao. Moja katika uzushi ambao ulishtadi ni sabu sahaba, na hasa alkhulafa ar-rashidun ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, makhalifa watatu Abu Bakar na Umar na Uthman katika zama za daula Safawia, wakawa na walani juu ya manabir. Kadhalika katika daula ya Safawia, katika vitu vilivyoasisiwa ni masala ya ihtifali sanawi bidhikra maqtal al-Husaini radhiyallahu anhu, matukio yale ya kukusanyika na kufanya maandamano na kuomboleza juu ya kifo cha Hussein. Mambo haya yaliasisiwa katika daula Safawia, ambayo daula hii iliasisiwa na Shah Ismail Safawi, na asili yao ni watu wa Azerbaijan huko Baku, ambao ndio mji mkuu wa Azerbaijan kaskazini mwa Irani na iko mashariki mwa Ulaya, na zamani ilikuwa iko chini ya Umoja wa Sovieti. Kadhalika katika vitu ambavyo vilizushwa katika daula hii tutakuja kuona ni ashahadatu thalitha fil adhan, shahada ya tatu katika adhana, wa ashhadu anna aliya waliyullah. Jambo hili limezushwa katika kipindi hicho na mengineyo. Kuna mambo mengi ambayo yamezushwa katika kipindi cha daula ya As-Safawiyya. Wallahu ta'ala a'lam. Leo tutaishia hapa. Asila. Maswali hapo? Naam. Ni? Wanaitwa Mahuthi kwa sababu ni nisba ya mkubwa wao, katika nasabu yao kuna Al-Huthi, mmoja katika viongozi wao, katika ile nasabu yao iko Al-Huthi. Al-Huthi ni nisba ile katika madhhabi yao, katika familia yao, yani katika Mashia wana msimamo gani kwa maimamu hawa Shafi, Malik, Hanbal na Abu Hanifa? Wanawatukana kama wanavyotukana wengine. Ikiwa masahaba kama Abu Bakar, Umar na Uthman hawasalimiki au kusalimika, hawezi kusalimika Shafi wala Malik wala Abu Hanifa wala nani, hawezi kusalimika. Na wanasema uongo katika maneno ya uongo wanayosema kwamba Ahlus-Sunna ni wanafunzi wa Mashia. Kivipi? Wanasema naam, kwa sababu Abu Hanifa amesoma kwa Jaafar as-Sadiq, na Abu Hanifa na maneno yake anasema laula sanatani la halaka an-Nu'manu, lau kwamba si miaka miwili ile niliyokaa na Jaafar as-Sadiq Nu'mani angeangamia. Abu Hanifa jina lake ni Nu'man bin Thabit. Kwa hiyo wanavodai kwamba yeye amesoma kwa Jaafar as-Sadiq, na maneno haya si ya kweli. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Abu Hanifa wanasema Abu Hanifa ndiye mwalimu wa Malik, na Malik ndiye mwalimu wa Shafi'i, na Shafi'i ndiye mwalimu wa Ahmad bin Hanbal. Kwa hiyo maimamu hawa wote, Ahmad bin Hanbal, Shafi'i, Malik pamoja na Abu Hanifa, wote ni wanafunzi wa maimamu wa Kishia. Sasa hapa pana mambo mawili, kama ikiwa ni wanafunzi wao, basi yale wanayosema yametoka kwao, kwa hiyo wanayosema sahihi kutoka kwa walimu wao. La sivyo, kwanza si kweli, kwa sababu Imamu Malik hakusoma kwa Abu Hanifa, na sisi tunasema kwamba Imamu Malik alikuwa na ilmu zaidi katika mambo ya hadithi na fiqh kuliko Abu Hanifa, na alikuwa na salaba katika sunna na kuifahamu aqida sahihi kuliko Abu Hanifa. Tunasema hivyo kwa nini? Kwa sababu Imam Malik alikuwa anajua sunna na sunna nyingi iko nazo, na ni katika kitovu cha watu wa sunna. Wakati huo alikuwa ni imam Madina. Hakuna mji ulikuwa unaofikia ilmu Madina katika wakati huo Imam Malik, na Imam Malik ndio alikuwa imam kwa watu wa Madina. Abu Hanifa alikuwa imam kwa watu wa Iraq, Baghdad huko, lakini wao walikuwa katika rai na sunna zilizowafikia ni kidogo sana, na watu walikuwa wakizingatiwa kwa wakati huo ilmu kwa kujua sunna. Kwa hiyo hili hatuna wasiwasi nalo kwamba Alimamu Malik ilikuwa ni a'lam, na lau kwamba Abu Hanifa angekuja angepokea kutoka kwa Imamu Malik, angekuja Madina angefundishwa na Imamu Malik, Imam Malik ilikuwa ni aya min ayati llah. Amefariki mwaka 179, miaka 29 baada ya kufariki Abu Hanifa. Kwa hiyo amepewa umri mrefu, hilo ni jambo moja. Amepewa umri mrefu na amepewa ilmu nyingi na hifdhi kubwa katika masala ya ilmu, na ametoa wanafunzi wakubwa katika ilmu. Kwa hiyo Abu Hanifa hakumsomesha Malik hata siku moja, bali ni watu walikuwa wako katika umri mmoja, lakini Malik alikuwa amemzidi Abu Hanifa katika ilmu ya hadithi, na wakati huo ndio ilmu na fiqh, hadithi wala haraj. Kwa hiyo Imam Malik alikuwa ni aliman muhaddithan faqiha, aliman imam katika jarh wa ta'dil. Alikuwa na sifa ambazo Abu Hanifa hakuwa nazo, na ndio maana alikuwa watu wakirejea kutoka kwake na wakinukuu kutoka kwake masala ya jarh wa ta'dil, hutolipata hilo kwa Abu Hanifa. Hatuzungumzi hivi kwa kumtweza Abu Hanifa, la, tuzungumza katika mukarana wa kuonyesha kwamba Imamu Malik hakuwahi kusoma kwa Abu Hanifa, waliishi katika wakati mmoja, na wala hakuhitajia kusoma kwa Abu Hanifa, kwa sababu watu walikuwa wakifanya ihtimamu ya mambo ya hadithi, na Abu Hanifa yeye alikuwa katika hilo yuko mbali nalo. Wallahu a'lam. Na Imamu Shafi kweli amesoma kwa Imamu Malik. Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala amesoma kwa Imamu Malik, hili halina shaka, na ni katika wanafunzi wake wakubwa, ni ajallu ashabi Malik. Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala amekaa miaka mingi, takriban miaka 9 amekaa Madina akisoma kwa Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, kama sijasahau. Lakini pia Imamu Shafi amesoma kwa baadhi ya wanafunzi wa Abu Hanifa kama kina Abu Yusuf, Yaqub bin Ibrahim, kama vile kwa Muhammad bin Hasan Ash-Shaybani amechukua kutoka kwao, na wao wamestafidi kutoka kwa Shafi'i sana tu. Kwa hiyo wamepeana. Na Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala pia amesoma kwa Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, na Shafi'i amesoma kwa Imam Ahmad. Na Imam Shafi'i alikuwa akikiri katika baadhi ya masala kuzidiwa na Imam Ahmad. Imam Ahmad alikuwa ni bahari, alikuwa ni bahari katika ilmu, hasa ilmu ya hadithi. Imam Ahmad. Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala alikuwa ni bingwa katika lugha na fiqhi na katika usuli fiqhi, alikuwa ni bingwa, ni bahari katika ilmu. Wanasema Imam Shafi ni kamusi yeye mwenyewe, wala hahitaji kamusi. Maneno yake yakizungumza tayari ni dalili na ni kamusi watu wakichukua kutoka kwake. Na hivi ndivyo alivyokuwa Shafi rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo masala ya kusema kwamba Abu Hanifa kasoma kwa Jafar Sadiq si kweli, na maneno ya laula sanatani hayana sanadi, si maneno ya kweli. Naam,
Ndio nini kwamba sijui katika markazi pana utaratibu wa katika vitu vinavyosomwa katika tarehe angalau kuwasoma mashia kama rasmia, sio kama hivi kuwaeleza katika vitabu, mfano kwa mukarara wakawa wanaelezwa kama kuasisiwa kwao na nini na nini, mfano kama
boss kusikia.
katika markazi, katika mipango kuhusiana na watu.
Sema watu wasikie.
Sasa kuna mikakati gani ni mfano katika markazi yetu hii kuna utaratibu hata kama ni mukarara au kitabu maalum kikachaguliwa chenye uwezo wa kuwasomesha watu Shia hata hatua ya kwanza, labda kutokana na hatari yao walivyo, na karibu sehemu nyingi unazotoka watu Shia umefika, lakini wa kuweza kupambana nao hakuna. Sasa labda markazi hata kwa hatua za mwanzo ikawa watu wanasomeshwa kama hivi tunavyosoma katika Biharu, lakini sasa wakati huo kwa tunawasoma wao ni akina nani kule kuasisiwa ilikuwaje, kuna mfano utaratibu kama huo.
Hilo nalisema ni jambo muhimu watu kusoma, hasa kuhusisha kama kusoma madhhabi hii ya Ushia ambayo ni katika madhhabi potofu, hasa katika miji yetu kwa wakati wa sasa, ni katika mambo muhimu sana. Lakini Naweza kusema kuna kitu kimoja ambacho kipo bila shaka, kusoma madhahibi za watu, madhahibi na firaq mbalimbali ni katika mambo yanayohitajika, lakini si katika mambo ya mwanzo kwa mwanafunzi, kwa maana kwamba haiwezekani mwanafunzi amekuja anasoma mustawa wa kwanza labda kaida, au anasoma sasa Qur'ani, au yuko mustawa wa pili bado anahitajia taasil, au kwenye mustawa wa tatu bado anahitajia taasil ya kiilmu, ukamuingizia vitu kama hivi, yani ikawa ni takhsis maalum unamhusisha asome vitu hivyo, inakuwa si sawa. Kwa vile tulivyosoma na kuona kwamba kuna umuhimu wa kwanza watu kufanya taasili katika ilmu. Inafika wakati sasa kuna umuhimu wa mtu kusoma vitu hivyo, kwa kuwa tayari sasa yale mambo muhimu katika taasili ya ilmu, katika vitabu vya aqida, katika vitabu vya lugha, kwa mfano nahwu amesoma vizuri, anafahamu masala ya mustalahul hadith, mustalahu usul alfiqhi na fiqhi na mingine katika mambo muhimu katika dini na sehemu katika tarikh, anayo maarifa ya kiasi. Sasa huyu anaweza akasomeshwa mambo hayo na akaweza kuyahimili, na ana uwezo wa kupambana na mashia, kwa sababu utakupambana na mashia kwamba wewe mwenyewe pia wajitambua, waweza kusoma kwenye vitabu, wapatia sawasawa, wajua lugha ya Kiarabu, kwa maana kwamba wajua nahwu, wajua sarfa, yale masomo muhimu wewe wayajua. Umefahamu? Kwa hiyo hata unaposoma kwenye kitabu hukosei, tarjama yako imenyooka, iko sawa sawa. Unaposoma hadithi waweza, umesoma mustalahul hadith, wajua kanuni za mustalahul hadith, eh? Umesoma sehemu na nubdha katika tarikhi ya Kiislamu. Kwa hili, kwa mwanafunzi kusomeshwa na kutakhasas katika masala ya ushia ni jambo matlub kwake yeye, na bila shaka nadhani kwa watu wa mustawa kuanzia wanne na kuendelea twasoma tarikhi, tumeshaanza kusoma tarikhi, na bila shaka mwelekeo wake si mbaya. Katika mwelekeo ule sasa, bila shaka kutakuwa kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kupambana na mashia, kwa sababu wao wanapokimbilia hukimbilia kwenye tarikhi ambayo wao hawaijui kuisoma. Hivi ndio vitu vibaya kabisa walivyokuwa navyo mashia. Husoma tarikhi lakini hawajui namna ya kuisoma, huisoma kizandiki. Lengo lao ni kutaka kuitumia tarikhi kuwapigia masahaba, hawaisomi vile inavyotakiwa kusomwa. Sasa sisi itakiwa tuisome vile inavyotakiwa kusomwa. Ikisomwa hivyo wamekwisha katika hilo, hawawezi kusimama, na mingineyo katika mambo ya aqaid na mingineyo na mingineyo. Lakini suala la msingi sasa, mnayo subra ya kuweza kusubiri tena kukaa msome? Subira hiyo iko? Hili ni tatizo la wanafunzi wa zama za sasa. Utamuona mwaka huu kakaa kweli katulia, aandika, tunaona kwamba amemuingia kwa huyu atasoma, mwakani umuone. Sasa uenda wapi? Unajua ukiondoka hapo kwenda markazi nyingine waanza tena moja, ukitoka hapo kwenda huku waanza tena moja. Kwa hiyo wapoteza umri. Sasa si utulie usome. Na wengine afadhali kuhama markazi, wengine ndio kabisa utasikia huyo avua, mwingine huyo konda kwenye daladala, mwingine akafungua kioo, sio balaa. Mna matatizo gani hivi? Kweli watu wangekuwa wasoma hivyo mnavyosoma nyinyi, kweli watu wangesoma wakapata elimu? Hebu niambieni, kweli watu wangekuwa wasoma hivyo mnavyosoma nyinyi, watu wa sasa, ingekuwa watu wapata elimu kweli? Na wengine wakakaa, utamwona kama asoma, lakini hasomi, amaliza miaka tu, miaka mingapi? Mitano sasa, lakini wala hasomi. Kama aingia huku atoka huku, aingia huku atoka huku, siku zaenda tu. Sasa hao mashia utapambana nao vipi? Hifadhi hivi, haifadhi hii, haelewi, yeye yupo tu. Utakuja darasa ikiwepo utamwona kashika kitabu asoma, lakini hukuti kwake yeye azma ya kusoma. Hawa pia wapo katika marakiz. Ndio mtu anaambiwa yule amekaa miaka 9, 9 sinina daaba, Miaka 9 mfululizo hamna kitu. Sasa utasaidia vipi umma? Sasa hili ni tatizo hili. Lakini lau kama tufanya tadaruji, na sisi hatuwezi kumtu kaja leo tu tuambie sasa tukusomesha ushia. La, kaa kwanza soma Qur'ani. Manake mashia ndivyo wanavyosoma kwenye marakizi zao. Wao wanaposomeshwa wanasomeshwa namna ya kupambana na Ahlus-Sunna. Kwa hiyo wanafundishwa baadhi ya vitu kuungaunga haraka haraka pa pa pa, akitoka pale ni bingwa wa kutukana. Tatukana masahaba wala Qur'ani hajui. Haya tumeyaona sana. Mtu aje azungumza awatukana masahaba, Qur'ani kusoma matini yake hajui. Lakini ashapandikizwa vitu fulani kwamba utasema hivi, utasema hivi, utasema hivi, salawat. Basi mtu pumbavu pumbavu tu basi kashakuwa shekhe naye azungumze. Sasa sisi hatutaki masala haya, tunataka watu wakae wasome kwa utaratibu. Na tuamini biidhnillah kwa hii barnamiji tuliyoiweka na manhaji tuliyoiweka kwa kiasi kikubwa sana kinaweza kumsaidia mtu, kwa sababu kuna masomo muhimu atakiwa mwanafunzi ayajue angalau kwa kiwango cha awali. Na bila shaka ukiangalia katika ile manhaju dirasa hakuna ilmu katika ulumu za kisheria na katika ulumu za lugha ya Kiarabu ila imewekewa nasibu, kianzia masala ya aqida. Kwa hiyo masala mengine yanapokuja kama hivi sasa kwenye vitabu vya aqida twayataja, mtu afahamu kumbe kuna hili, kumbe kuna hili, ili kama kumfungua mtu anafahamu kwamba kuna hili, kuna hili, kuna hili, ni maarifa ya ujumla sasa haya. Lakini kuwahusisha hasa watu kusoma kwa kina kuhusu Shia na kufahamu firaq ni suala kidogo nataka mtu ashapiga hatua na ana upeo wa kutosha. Kwa hiyo rai yako unayotoa ni rai nzuri, lakini naona hamna subira. Atasbirun, mtasubiri? Na wewe ndio kwa mstari wa kwanza sasa, utaweza kusubiria mpaka ufike huko? Na
Athari ya miaka imekuja kwa sababu watu katika sehemu kubwa wanaosoma elimu za yani zisizokuwa za sunna na miaka watu wameweka, sababu tangu wanapotoka mwingine anafunga elimu mwaka mmoja, yani tangu anapotoka huko yeye,
mtu anasema mimi naweza kupongo na kusoma mwaka mmoja tu.
tangu anapotoka.
Kwa hiyo anakuja kufuta ujinga. Kuna ile elimu ya ngumbaro ile. Watu kufuta ujinga. Sawa? Hatumkatazi mtu anayetaka kujifundisha dini yake. Mimi nimekuja nataka nisome kul huwallahu tu njue. Hatuwezi kumwambia wewe tukubali sisi. Kaa usome. Ushike tariki uende zako. Lakini sisi tunataka watu ambao wataihami hii dini wako wapi? Sasa sisi tumekaa tumefungua hili ni soko, tumekuja tutaka wateja wajue tu. Twachuuza bidhaa hii ya elimu. Hatujui ni nani. Hatuwezi kufunga kwamba wanafunzi wenyewe akija mwaka mmoja aondoka, kaja mwaka miwili kaondoka. Twafanya wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Lakini watu kudumu kwenye kusoma ndio msingi wa kwanza kabisa. Kwa hiyo watu wakae wadumu. Wale mtu hasa yule ambaye ashajiona kwamba mimi nina ufahamu kile kinachosomeshwa na kielewa, na hapa napata faida, toa juhudi, soma, fanya subra. Pengine Allah tabaraka wa taala akaandika kwako wewe ikawa ni mmoja katika watu kuja kunusuru dini yake. Kwa sababu katika mkusanyiko kama huu sisi tunataka japokuwa mtu mmoja tu atoke huyo awe ni sababu ya kuongoza jamaa zake, lakini ataka sabri, ataka subra. Mnanielewa jamani? Na ndio maana kila mara sisi tunasisitiza mambo haya kwa sababu ya usomaji wa watu wa sasa. Wewe umesoma sekula tangu darasa la kwanza mpaka umefika diploma, umefika chuo, miaka 10 na ngapi umekaa wasoma? Hebu niambieni, darasa la kwanza mpaka la saba, miaka 7 wasoma nini? Hebu niambie kile ulichokisoma hasa darasa la kwanza mpaka la saba, afu mimi nikuulize maswali, umesoma nini wewe? Miaka 7. Wewe miaka 7, wewe miaka 7 ni maskhara katika umri wa mtu. Haya, umetoka darasa la 7 umekwenda form 1 mpaka form 4, miaka 4, miaka 11 hiyo. Tukuulize maswali ulichokisomea. Waongeza miwili juu yake, miaka 13. Umemaliza huko form 6, umeshamaliza form 6, nataka kwenda kusomea ualimu au si diploma ya nini huko, bado masala ya wale wanaosema wanakwenda vyuoni. Sawa, lakini umemaliza miaka mingapi sasa? Tayari 13, ongeza na mitatu mingine au minne, miaka 16 au 17 wasoma. Dini watakaosoma miezi mitatu dini.
Mbona hamna adabu namna hiyo nyinyi? Na mimi bwana miezi mitatu tu itanitosha mimi. Basi mtu amedanganya. Huu ni utovu wa adabu. Wallahi vile. Mimi sioni kwamba ni sawa, naona kama mnafanya maskhara. Lakini kwa sababu mtu aja ataka kujifunza, kama watu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mtu amwambie Mtume, qul li fil islami qawlan, niambie mimi katika Uislamu neno moja tu ambalo sitahitajia kumuuliza mtu mwingine yoyote zaidi yako. Basi atakujua jambo moja tu. Au wafdu wa Abdul Qais umekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukajifunza mambo machache tu, sawa. Lakini kweli hii dini ambayo tunaizungumza leo ingetosheka na huyu mtu aliyesema niambie neno moja tu, anataka kuingia peponi yeye tu. Lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam asingewasomesha watu kama kina Ibn Mas'ud, wakina Ibn Abbas, wakina Abu Bakar, kina Umar kabla yao, kina Abu Musa na wengineo katika maulama masahaba, wasingesoma hawa wakainukuu elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakina Aisha radhiallahu anha, kweli dini ingekwenda mbele. Na wao wasingekaa wakawasomesha watu ilmu, wakachukua kina Ibn al-Musayyib wakabeba ilmu, wakina Ibn Sirin na wengineo wakabeba ilmu, wakina Ibrahim an-Nakhai wanafunzi Ibn Mas'ud. Kama kweli hawa watu wasingechukua hii ilmu, kina Thabit bin Aslam al-Bunani wanafunzi wa Anas bin Malik, hii dini ingekwenda wapi? Sasa watu watakiwa wasome dini kwa kituo, hatua baada ya hatua, wala usifanye papara. Soma hiki, soma hiki. Nimesema ukiona wewe umekaa hapa Pongo hupati faida, nenda kwenu, katafute chuo kingine usome. Lakini bado wakijiona kwamba wasomesheka na waelewa na wapiga hatua, basi kamata sawa sawa hapo. Ukishafika wakati unaona kwamba sasa hivi naona kama tupigwa mchanga wa macho tu, hamna kusoma, mbona vitu vyetu tushasoma tumemaliza, basi kasomeshe kwenu au tafuta mahali ukasome kwingine kwenye elimu zaidi. Lakini wallahi msicheze. Marawafidh na masufi na wengineo hawajalala. Alafu hawa wanaoitwa maduati humu wanaonekana ni watu wa sunna, hawawezi kupambana na hao watu wa batil, hawawezi, kwa sababu hawakukaa wakasoma wala hawakukaa kuwasoma, na ndio maana wanafanya wanavyotaka na watu wako kimya. Sasa angalia ndugu zako katika miji yenu, jamaa zako, mashia pengine waingie. Ndio kuna siku moja nilishakuzungumza, siku moja baadhi ya mashekhe kule Arusha waliitwa kwenye mihrijani ya Shia, haya mambo ya Muharram na nini, wakawa kuna mashekhe waitwa. Ikishafika Muharram wanaandikiwa mashehe wa Sunni wanaitwa, jamani njooni kwenye, ikifika pale kuna mapilau, kuna masharubati na vitu gani, lakini wanaletwa wahadhiri wa Kishia, kina Mayunga, kina Abdul Nasir, wanazungumza kuhusu Ushia. Sasa ikazungumzwa mada, akatukanwa sana Abubakari na Umar. Kuna shekhe mmoja simtaja, alikuwepo pale Arusha, ashafariki sasa hivi. Baada ya kuzungumzwa yale maneno ya kuwatusi maswahaba, akaitwa na yeye ni katika mashekhe wakubwa, akaitwa njoo tuwe kalima hapa mbele. Wasemaje? Ni kama vile wamemtega sasa, kama atasifia khutba au ataponda kwa elimu. Alipopewa maiki akashika maiki akaanza kulia, akalia pale kweli kweli, alia. Haya mzee walia nini? Basi basi bwana, nyamaza bwana. Akasema yeye bwana, hapa tukama Abubakari kweli kweli, kwa hiyo mimi siwezi kuvumilia. Ni kama vile kumwona baba yako achekwa na watu, watu wamtukana, alafu wewe una uwezo wote. Sasa nimesikitika sana. Kwa hiyo mimi akaweka maiki chini akaenda. Sasa huyu ndo katoa juhudi yake ya mwisho kabisa, maskini kaona alie tu. Si vibaya, alhamdulillah, katoa juhudi, alia tu. Kwa hiyo wewe ukifika mahali sasa ulie tu. Abubakar tukao na maskini, walia tu, alia tu, alafu uone hatima yake. Sasa watu wasio wapumbavu kiasi hiki, tunatakiwa tusome, tusome sana tena. Na mashia wallahi ni katika watu viumbe madhaifu mno katika hayo waliosimamia na huo ushia wao ni madhaifu mno, ili mradi tu wajue tu namna gani utaweza kuwasoma na kwa misingi ipi, lakini usome kwa utaratibu. Soma kitabullahi, soma sunna Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, soma elimu za msingi, nahwu, sarfa, balagha, mustalahul hadith, usulul fiqh. Soma vizuri masomo hayo. Soma tarikhi ya Kiislamu katika misingi yake, soma aqida ya ahli sunnah wal jamaa. Basi ukiwasoma na wao, ukiangalia, ukilinganisha kwa ule utaratibu wa sawa sawa, Hawana lao, hawawezi kusimama mbele yao. Wallahu a'lam. Naona nimerefusha sana kwa sababu alahi kama amechokoa hivi mahali fulani, sioni azma kwenu. Wallahu almusta'an. Kuna swali jingine? Naam, Abu Harun. Sisikii. Shia Zaidia? La, hawako sawa. Wao katika masala ya itikadi wamekwenda maslaki ya Mu'tazila. Wao Zaidia ni Mu'tazila, wamekunywa zile usuli za Mu'tazila wakaziingiza katika madhehebu yao, na kadhalika wanawatukana baadhi ya masahaba wao na maibadhi wanalingana katika upande mmoja, wanamkubali Abubakari na Umar, lakini wanaanza kumtukana Uthmani na kina Muawiya, wote wanawatukana kama maibadhi. Kwa hiyo hawako sawa, lakini tunasema wana nafuu, wana nafuu ukilinganisha na hawa mabaradhuli wakubwa, akhzahumullah shar rafidha. Naam, kuna swali jingine?
Sasa mimi nataka nisisitize kile kisa cha Umar kilichozungumza ile maraji yake ndio kusisitiza ndio kosa lako. Kile kisa cha Umar kuzungumza kwamba kuna Shia ndio yeye wa kwanza kutaja kuhusiana na Mungu wa tende, ningependa kuongezea nasisitiza kupata ile maraji.
Nilizungumza hapa, sio?
Zungumza na katika darasa unaitaja kwamba kisa kuhusu Umar alikuwa na Mungu wa tende na wewe akamzika mwanawe. Sasa ukamtaja kuna Shia katika kitabu chake, sasa yeye ndio wa kwanza kutaja habari hizo.
Khaira insha Allah. Tusomeni lakini. Je, tumemaliza ile, isipokuwa nataka kumalizia na nukta nyingine ambayo ni nje ya darasa sasa. Kwa darasa yetu imekwisha.